Na mimi ni Vumilia Mwasha, karibu. Watu 12 wamepoteza maisha na majeruhi 18 wamelazwa katika hospitali ya wilaya ya Iramba baada ya basi la Takbir walilokuwa wakisafiria kutoka Dar es Salaam kwenda Geita kugongana na malori mawili katika kijiji cha Kizonzo mpakani mwa wilaya ya Igunga na Iramba mkoani Singida. Mganga wa wilaya ya Iramba Daktari Timo Sumbe amesema wamepokea maiti 12, kati ya hizo wamo wanawake watatu, wanaume sita na watoto watatu, huku majeruhi 18 wakiendelea kupatiwa matibabu ambao wengi wao wamevunjika miguu, mikono na majeraha usoni.
Uwezo wa kuwatibu majeruhi upo kwa sababu wote tumewatibu na tumewalaza hapo wodini, wanaendelea kutibiwa na hatuna sababu ya kuwarifaa kama kwa sasa usiku. Baadaye tutaangalia wale waliozidiwa tuwarifaa, lakini kwa hali ya kuwatunza wale marehemu maiti ni ngumu kwa sababu wako 12 na mochwale yetu ina jokofu lile lina milango minne, ina maana inaweza uwezo wa kubeba maiti nne. Kwa hiyo kwa hizi ambazo ziko 12 hatuwezi kuzibeba.
Basi namba T 230 BRJ Scania mali ya kampuni ya Takbir ambayo ilikuwa inatokea Dar es Salaam kwenda Katoro Geita, iliyokuwa ikiendeshwa na dereva anaitwa Charles Kaene ambaye alitoroka baada ya ajali, iligongana na lori namba T 793 CBH yenye trela namba T 275 CBH iliyokuwa inaendeshwa na dereva Mohamed Rajabu. Basi ilikuwa kwenye mwendo kasi na dereva wa basi ndio wana makosa. Hata hivyo alishapigwa faini eneo la Singida na Sumatra kwa mwendo huo huo wa kasi.
Kwa trafiki au polisi, ikiingia usiku popote pale wanapokuwa wamefika, wabaki pale pale walale, kwa sababu inaleta shida. Gari zinapokuwa usiku umeingia, giza limeanza kuingia. Sasa wanapokuwa wao peke yao wanakuwa na uhuru wanavyoweza, hakuna anaye mcontrol. Sasa mimi ndo nilikuwa naomba giza likiingia tu, bora wapaki waangalie namna nyingine ya kupumzika, pakikucha waanze safari.